Kuna vitu hata kama unavyo haviwezi kuleta utoshelevu kwenye moyo wako, kwa sababu kuna kitu bado hujakipata. Haleluya! Hata kama kuwa kama Hana. Hana alikataa faraja ya Elikana, akamwambia Elikana alimfuata Hana akamwambia Hana, mimi si zaidi ya watoto 10. Lakini Hana alikataa. Elikana, Elikana, wewe ni mume wangu, sio mtoto wangu. Nataka mtoto ndipo ninyamaze. Usinyamaze mpaka Mungu akupe haki yako. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Haleluya! Usinyamaze mpaka Mungu akuponye jioni ya leo. Usinyamaze mpaka Mungu akutendee muujiza wako jioni ya leo. Usinyamaze mpaka unasikia sasa? Sikiliza. Kwako ni kijijini.
Nanda.
Tena ushawahi kumhudumia. Ni wapi?
Nanda.
Nanda. Usiku wa leo walikuwa wamekuja wachawi kwako.
Mm.
Unalijua hilo?
Mm.
Hujui.
Mm.
Kwa sababu ni kipofu shesheshe. Shini shishi dada hii ni wahofu. Kaona dada. Shini shishi kahofa ka dada. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi?
14.
14 mwezi wa ngapi?
Tatu.
Mwezi wa tatu. Tarehe 14 mwezi wa 6 kuna mtoto ilikuwa unampoteza.
Wasijui.
Ulikuwa hujui. Sawa. Siku moja mlikuwa mmelala, mtoto wako akatoka ndani, hamna habari,
Ndio.
mkamkuta jikoni amekaa tu.
Ndio.
Unakumbuka? Eh?
Ndio. Nakumbuka.
Unakumbuka?
Ndio.
Ilikuwa lini?
Imepita kama wiki moja.
Eh?
Imepita kama wiki moja.
Yaani Mike, kwa kweli jamani. Zimepita wiki ngapi?
Moja.
Mlikuwa mmelala.
Eh.
Wakati anaamka mlikuwa hamjui.
Ndio.
Unajua, kwa hiyo akili yako unajua aliamka peke yake, alitoka peke yake kitandani.
Sikuelewa kilichomtoa.
Alibebwa. Mmelala. Ndio maana hapa nahamasisha usiku ombeni. Kuna watu mpaka asubuhi. Yaani mwambie jirani, ukoromaji wako utakuletea matatizo. Yaani kuna mtu tayari hana amani kwa sababu hili neno limempiga kabisa. Yaani unasikia? Kila siku hapa huwa nawaambia jamani, usiku kuna masaa ya kivita. Saa 7, saa 8, saa 9. Huwa haipaswi mtu wa Mungu anayetembea na Mungu kulala. Ona sasa mwanangu hapa yeye alikuwa anakoroma tu. Wanapekua, wanapekua, pekua mamidomo mara linashuka hivi. Mimi katika ulimwengu wa roho inaonekana hivi. Waliingia watu walikuwa 6. Walikuja watu walikuwa 6. Wawili wakakaa nje, wawili. Wawili wakakaa sebuleni. Wawili wakaingia chumbani. Mmoja akambeba mtoto akamtoa nje. Wachawi hao akamtoa nje. Mnafanya yaani Mimi katika maisha yangu sipendi mtu wa kukoroga. Yaani ukitaka sasa, yaani ukitaka Yesu, piga Yesu kofi. Sasa naomba nisikilize, naomba nisikilize. Jamani, kuna mtu amenuna, muone huyu. Huwa ni kosa kubwa sana kwa Mkristo kulala saa 4, saa 3 mpaka asubuhi. Kosa kubwa mno. Yaani unamsaidia kazi shetani, si nisemeje? Yaani unatengeneza mazingira yatakayomsaidia shetani akushambulie kwa urahisi bila kutoka jasho.